Na mtazamaji, wananchi wamezidi kulalamikia kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta hapa nchini Kenya, na kadri shughuli za usafiri zikivurugika kote nchini, madereva wa matatu katika kaunti ya Kakamega walizuia barabara kuu inayoingia mji wa Kakamega, hali inayosimamisha magari yote na kuwalazimu abiria kushuka mara moja. Wamiliki wa matatu wameelezea kufadhaishwa kwao kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuiokoa sekta ya usafiri ambayo imeajiri vijana wengi. Wameapa kuendelea na mgomo huo hadi serikali itakapoyasikia malalamishi yao, wakisema hali ya uchumi imezidi kudorora kutokana na ongezeko la bei ya mafuta.
Kuongeza fare imekuwa shida kubwa. Ukiongeza fare, watu ambao wanatumia hizi magari ni mandugu zetu, madada zetu, mashemeji zetu. So inakuwa ni kazi ngumu, unakuta wengi ni wanafunzi, wengi ni wafanyikazi. So kitu ningesema ni kwamba rais kitu atafanya mzuri ni kujaribu haraka iwezekanavyo kurudisha mafuta chini, kwa sababu mafuta imetuumiza zaidi. So kama si mimi kama Toto, itanibidi magari yangu niyaweke kwenye store yakae kabisa, hata kama ni mwezi moja mbili, kwa sababu hii mafuta ikikuwa namna hii sioni haja kufanya hii biashara, tutaweza angalia biashara nyingine.
Kusema ukweli, hii time mafuta imepanda nyewe tumekuwa tukiumia sana. Juu sasa tunajua kwa hizi gari zetu za Homeboyz tunaendanga mkondo 4. Kwa hiyo mkondo 4 unapata gari na kunya 13,000. Kwa hiyo 13,000 kuna mwenye gari pia anataka pesa, kuna dereva, kuna mimi hapa, kuna car wash na pia bado kuna pesa ya sacco. So inafika time unaenda job hauna do, like unakuja job ukiwa na pressure. Juu unashinda itakuwaje?
Hata sasa tumeanza kuwa na hofu, tunasikia tajiri wetu anasema anaanza kupatiana magari, ni kama tunaenda kukosa kazi hivi karibuni. Sijui tutaanzia wapi. Wengi wengi sio wakazi wa Kakamega, kama mimi nyumbani ni Eldoret, nafanya kazi Kakamega, niko na familia yangu hapa na nasomeshea kazi hiyo watoto.